Nchi ya Chad hivi karibuni imeamua kuyafukuza majeshi ya nchi ya Ufaransa kwenye nchi yake. Majeshi hayo ya nchi ya Ufaransa ambayo yalikuwepo kwenye nchi hiyo ya Chad tangia mwaka 1965 wakati nchi ya Chad ikipata uhuru kutoka kwenye ukoloni wa nchi hiyo ya Ufaransa. Nchi hiyo ya Chad imeyataka majeshi hayo ya Ufaransa yaondoke kwenye nchi hiyo, kitendo ambacho kimeistua serikali hiyo ya nchi ya Ufaransa na kumfanya waziri mkuu wa serikali ya Ufaransa afunge safari ya dharura hadi nchini Chad ili kufanya mazungumzo na rais huyo wa Chad Mahamat Idriss Deby. Akiongea kwenye hotuba yake, rais huyo wa Chad Mahamat Idriss Deby alisema kuwa moja ya sababu iliyoifanya nchi hiyo kuyafukuza majeshi yao ya Ufaransa ni kwa sababu hawaoni msaada wa majeshi yao kukaa kwenye nchi hiyo, kwa sababu nchi hiyo ya Chad imeendelea kupata mashambulizi ya kijeshi kutoka kwa vikosi vya waasi waliokuwa karibu ya nchi hiyo, na majeshi yao ya Ufaransa hayaonyeshi wala kuleta msaada wote kwenye nchi hiyo kuhusiana na masuala ya usalama katika nchi ya Chad. Pia rais huyo wa nchi ya Chad alisisitiza kuwa kitendo cha kuwafukuza majeshi ya Ufaransa kwenye nchi hiyo ya Chad haimaanishi kwamba nchi hiyo ya Chad ina matatizo ya kidiplomasia na taifa la Ufaransa. Nikumbushe kuwa rais wa sasa wa nchi ya Chad Mahamat Idriss Deby ni mtoto wa aliyekuwa rais wa nchi hiyo Idriss Deby ambaye alipinduliwa mwaka 2021. Baada ya hapo mtoto wake Mahamat Idriss Deby akaingia madarakani kuanzia mwaka 2021. Kuhusu mahusiano ya utawala wa baba yake na nchi ya Ufaransa, nchi hiyo ya Chad ilikuwa na mahusiano mazuri tu na nchi ya Ufaransa, lakini baada ya mtoto wake kuingia madarakani hivi karibuni, tunaona ameamua kufanya mabadiliko ambayo wananchi wengi wa Chad walikuwa wanategemea, kuondoa majeshi ya Ufaransa kwenye nchi hiyo ya Chad. Baada ya nchi hiyo ya Chad kufukuza majeshi yao ya Ufaransa, nchini Senegal pia Rais Diomaye Faye naye ameamua kuyafukuza majeshi yao ya nchi ya Ufaransa kwenye nchi ya Senegal, na tukio hilo limetokea wakati rais huyo wa Senegal Diomaye Faye alipokuwa akifanyiwa mahojiano na mwandishi wa habari kutoka nchini Ufaransa. Na kwenye mahojiano hayo rais huyo wa Senegal alitaka serikali ya nchi ya Ufaransa iondoe vikosi vyake vya majeshi ambayo yapo kwenye nchi ya Senegal tangia nchi ya Senegal ipate uhuru mwaka 1960. Nikimnukuu rais huyo wa Senegal kwenye mahojiano yake, alimuuliza mwandishi huyo wa habari wa nchi ya Ufaransa ya kwamba nyie kama wananchi wa Ufaransa mtajisikiaje mkiona kwenye nchi yenu ya Ufaransa kuna vikosi vya majeshi ya nchi ya Senegal na magari ya kivita nchi ya Senegal ndani ya nchi ya Ufaransa? Akamwambia kuwa hivyo ndivyo historia inavyosema kuwa taifa la Ufaransa limeyatawala mataifa mengi duniani na kuyafanya kuwa watumwa na makoloni yake, na baada ya mataifa hayo kupata uhuru, taifa la Ufaransa liliamua kutumia mbinu ya kubakiza majeshi yake kwenye mataifa hayo ambayo nchi hiyo ilikuwa inayatawala, ili taifa hilo la Ufaransa liendelee kutawala nchi hizo kisasa, yani kimaanisha linaendeleza kuwa na utumwa wa kisasa. Akaongezea rais huyo wa Senegal akisema kwamba nchi ya Senegal ina nchi nyingi rafiki duniani yakiwepo mataifa makubwa kama China, Russia, lakini anasema katika nchi zote hizo hakuna nchi ambayo imeweka vikosi vya wanajeshi wake katika nchi ya Senegal. Kwa hiyo akasema kuwa hawezi kuongelea masuala ya uhuru wakati anaona kuna majeshi ya Ufaransa kwenye nchi hiyo. Kwa hiyo baada ya taifa la Ufaransa kufukuzwa majeshi yake kwenye nchi ya Chad, nchi ya Senegal pia imeamua kufukuza majeshi yake, ambapo nchi nyingine ambayo imeamua kufukuza majeshi ya nchi ya Ufaransa ni nchi ya Ivory Coast. Nchi ya Ivory Coast ambayo inajulikana kuwa ni kibaraka na rafiki mkubwa wa nchi ya Ufaransa, hatimaye pia imeamua kuyafukuza majeshi yao ya nchi ya Ufaransa ambayo yalikuwepo kwenye nchi hiyo tangia mwaka 1960 wakati nchi hiyo ya Ivory Coast ikipata uhuru. Nikumbushe kuwa majeshi hayo ya Ufaransa kwenye nchi ambazo taifa hilo la Ufaransa limezitawala, majeshi hayo wakati mwingine yanatumikaga kutumia nguvu zao za kijeshi kumweka rais ambaye serikali ya Ufaransa inamtaka, ili taifa hilo la Ufaransa liendelee kuiba rasilimali ambazo zipo kwenye nchi hiyo husika. Mfano mzuri ni kwenye nchi hiyo ya Ivory Coast ambapo mwaka 2011 kulikuwa na rais anayeitwa Laurent Gbagbo, ambapo kulifanyika uchaguzi kwenye nchi hiyo ya Ivory Coast, na baada ya matokeo kutoka, rais huyo Laurent Gbagbo pamoja na mpinzani wake wote wakadai kuwa wameshinda kwenye uchaguzi huo. Sasa ili kuondoa utata, ikabidi kura zihesabiwe tena, na wakati watu wanasubiria kura zihesabiwe na waweze kupata mshindi wa urais kwenye nchi hiyo, majeshi ya nchi ya Ufaransa ambayo yalikuwepo kwenye nchi hiyo ya Ivory Coast kwa wakati huo yakaamua kupiga bomu kwenye nyumba aliyokuwepo rais huyo Laurent Gbagbo, na taarifa zinasema kuwa majeshi yao ya nchi ya Ufaransa yaliamua kufanya hivyo kwa sababu rais huyo wa Ivory Coast Laurent Gbagbo alikuwa haungi mkono taifa la nchi ya Ufaransa, hivyo nchi ya Ufaransa ikatumia majeshi yake kutaka kumweka mpinzani wa Laurent Gbagbo kwenye nafasi ya urais. Kwa hiyo hiyo ni moja ya njia ambayo nchi ya Ufaransa imekuwa ikitumia majeshi yake kwenye nchi ambazo imekuwa zikistawala, kwa sababu unajua nchi ya Ufaransa imetawala nchi 14 ndani ya Afrika, na katika nchi zote hizo 14 zote zinatumia hela ambayo inatengenezwa nchini Ufaransa. Hizi nchi 14 zinaitwa Francophone kwa sababu zimetawaliwa na nchi ya Ufaransa. Sasa na nchi ambazo zimetawaliwa na nchi ya Uingereza au England zinaitwa Anglophone. Kwa hiyo nchi ya Ufaransa tunaona ikimaliza mwaka vibaya, wakati nchi za Afrika zikimaliza mwaka vizuri kwa kufanikiwa kuondoa majeshi yao ya wakoloni ya nchi ya Ufaransa. Kwa hiyo ni hayo tu kwa Leo Family, tupo pamoja.